الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سورة العصر. قال الإمام أبو عبد الله محمد ابن أحمد الأنصاري القرطبي الأندلسي رحمه الله: سورة العصر مكية وآياتها ثلاثة نزلت بعد الشرح. Hii ni sura inaitwa Suratul Asri, ni sura inayoelezea wakati wa alasiri ambao Mwenyezi Mungu ameuapia, wakati wa alasiri au wakati wa zaidi ya alasiri, au Allah ameuapia muda. Hii sura katika sura 86 zilizoteremkia Maka, hii ni sura Makia, na katika sura 114 zilizomo ndani ya Qur'ani, hii ni sura 103, na katika sura zenye aya fupi sana, hii ni sura yenye aya 3. Sura hii imeteremka baada suratu Sharhi, baada ya kuteremka Alam nashrah laka sadrak. Allah subhanahu wa ta'ala, Qurtubi rahimahullah akasema qauluhu, maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, akasema qauluhu ta'ala, maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wal asri, na apa kwa wakati wa alasiri, au nauapia wakati wa alasiri. Wal asr, nauapia wakati wa alasiri. Qurtubi katika tafsiri yake hii Al-Jami' li Ahkam al-Quran akasema fihi mas'alatani, hapa kuna mas'ala mbili, kuna mafundisho mawili ambayo anatakiwa Muislamu ayafahamu. Akasema kwanza, al-ula qauluhu ta'ala wal asri, Allah anauapia wakati wa alasiri. Qurtubi akasema ay dahru, qalahu Ibn Abbas wa ghayruhu, kwamba Allah anaapia wakati ambao ni wa dahari, haujulikani mwanzo wake na mwisho wake. Lakini Allah ameuapia wakati wa alasiri. Kwa nini ameuapia wakati wa alasiri? Kwa sababu wakati wa alasiri ni katika nyakati ambazo zilizokuwa bora sana. Imamu Shafi'i rahimahullah anasema lau tadabbara an-nasu hadhihi surata, kama watu Waislamu wangeliisoma hii sura na wakazingatia mafundisho ya sura hii, lakafatuhum, basi ingetosha kuendesha maisha yao ya dini yao mpaka dunia kuondoka, ambayo ni Suratul Asr. Lakini Allah ameuapia wakati wa alasiri. Wakati wa alasiri katika zile nyakati ambazo ni bora. Kuna wakati wa salatul fajr. Allah ameuapia wakati wa salatul fajr, wal fajri wa layalin ashr. Ameyapia wakati wa alfajiri na ameyapia masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Lakini hapa ameapia wal asr. Kwa nini? Katika hadithi sahih Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yataaqabuna fikum malaikatu min laili wan nahar, wanabadilishana zamu malaika wa usiku na mchana. Fayarujuna inda rabbihim, hupanda kwa Mola wao baada ya kumaliza zamu zao. Fayasaluhum, huwa anawauliza, wa huwa a'lam bihim, Allah anawauliza lakini anajua walichotoka kukifanya. Anawauliza kaifa taraktum ibadi, waja wangu huko duniani mmewaacha vipi? Wanaulizwa malaika baada ya kurudi mbinguni, wanasema atainahum wahum yusallun, tuliposhuka duniani tumewakuta wanasali. Wataraknahum wahum yusallun, na tumewaacha wakati tunamaliza shifti yetu au zamu yetu au majukumu yetu, tumewaacha wanasali. Tumewakuta wanasali na tumewaacha wanasali, ambazo hizi ni nyakati mbili ambazo ndizo malaika huwa wanabadilishana zamu, wakati wa salatul asri na wakati wa salatul fajr. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, hadithu sahih, man fatahu salatul asri, atakayepitwa na sala ya alasiri mpaka magharibi ikaingia, faqad watira ahluhu, huyu ni sawasawa aliyefiwa na familia yake yote. Ukipitwa na sala ya alasiri, faqad watira ahluhu, Na qad imeingia katika fi'lun madhi fa afada tahqiqa, kwamba ni ukweli. Sasa Allah akasema wal asr, na apia wakati wa alasiri. Ukienda katika hadithi sahih hasanahu at-Tirmidhi rahimahullah an Abdullah ibn Umar ibn Khattab ibn Nufail radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا، وفي رواية صلى أربعا قبل العصر. رواه أبو داود في سننه والترمذي في سننه وحسنه الترمذي، يعني قال حديث حسن، والألباني رحمه الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rahimallahu mra'an, Allah amteremshie rehma Muislamu, mwanamume au mwanamke, kijana mtu mzima, ni shekhe au maamuma, salla arba'an au salla qabla al-asri arba'an, atakayefanikiwa kusali rakaa nne kabla salatu al-asr. Ni rakaa ambazo ukweli tumezipoteza sana, kuanzia kwa nyinyi maamuma mpaka kwa sisi mashekhe. Siku nyingine ninaingia msikitini wakati imamu yupo rakaa ya pili ya tatu, kwa ina maana hizi rakaa zimeshanipita. Kwa ina maana hadithi hii ni hadithi kwa Imamu Tirmidhi, Imamu Abu Daud hadithi 1273, na kwa Imamu Tirmidhi ni hadithi ya 430. Wa hasanahu Tirmidhi wal Albani rahimahumullah. Kwa ina maana hadithi hii inatufundisha kwamba Mtume amesema amemuombea dua. Mtume amemuombea dua Muislamu ambaye atakayefanikiwa kusali kablia za alasiri, akasali rakaa mbili akatoa salamu, akasali rakaa mbili akatoa salamu, kisha akasubiri iqama. Ni sunna ambazo zimetupotea ndugu zangu. Katika sunna ambazo zimetupotea ni hizi. Tumepotewa na sunna nyingi sana za sala za sunna, na si kupotewa, tumeziacha sisi, tumeziacha, tumezitelekeza. Na inawezekana ukaonekana unazisali, ukaonekana unaleta vitu vya bid'a, kitu ambacho sio sahihi. Sasa haya ni mambo ambayo ndugu zangu tuyahuishe. Ni kweli tunatafuta riziki na hizi zinatupita sana. Acha wewe sema mimi ninaisoma hii hadithi, unaweza kukuta kwa mwezi unaipata mara moja au unapata mara mbili kuombewa dua na Mtume. Kwa ina maana unapozipata hizi rakaa nne, ina maana kwa siku ile umeipata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dua ya Mtume inapoombwa, waitikiaji wa kwanza ni nani? Ni malaika. Kisha malaika wa kwanza anaitikia amin, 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 mpaka inafika kwa Allah. Allah anajua kila kitu, lakini anawauliza vipi? Ambia kuna mja wako ya Rabbi leo amefanikiwa kuziswali rakaa nne kabla ya alasiri, na mtume wako alishamuombea dua hii. Sasa ni swala ambazo ndugu zangu tumezipoteza. Sala za sunna nyingi tumezipoteza sana sana. Nitakupeni mfano. Kukaa msikitini baada ya sala ya alfajiri ni sunna ambayo imetupotea kwa nyinyi, hata sisi mashekhe hatuwezi kuchomoka hapo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla alfajra fi jama'atin, Muislamu atakayefanikiwa kuisali alfajiri katika jamaa, thumma qa'ada yadhkuru llaha, kisha akakaa pale msikitini anamtaja Allah, ima analeta uradi, anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, analeta istighfar, anasoma Quran, hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'ataini, kisha baada ya jua kuchomoza kupita kama dakika 10 akasali rakaa mbili. Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, huyu mtu aliyesali rakaa hizi mbili anapata thawabu za kufanya hija na umra. Mtume akasema tamatin tamatin tamatin, hija na umra iliyotimia, hija na umra iliyotimia, hija na umra iliyotimia. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu wa sahahu Sheikh al-Albani fi sahihi al-Jami, ambayo ni hadithi 6346. Hii ni sunna ngumu sana, imetupotea baada ya salatu al-fajr, lakini fantashiru naye tunaifanyaje? Huko Mbagala unatakiwa ubakie msikitini na shughuli zako ziko Kariakoo au zipo Chamazi, unafanyaje sasa?
Na unatakiwa saa moja umeshafika, labda umeajiriwa, unafanyaje? Kwa hiyo tunaweza tukafanya siku moja moja kwa wiki angalau. Zile siku ambazo tunapumzika mtu unaweza ukazipata. Lakini ni katika sala za sunna ambazo kwa sisi Waislamu 98% zimetutoka. Hiyo ni sala ya sunna hii. Sala nyingine za sunna ambazo zimetutoka lakini zina fadhila kubwa sana ni rakaa mbili za udhu. Kila unapotawadha ni sunna usali rakaa mbili. Kila unapotawadha ni sunna usali rakaa mbili. Tutaonyeshana ushahidi wa haya tunayoyasema. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abu Huraira, anna Rasulullah qala li Bilal, Mtume alimuuliza siku moja Bilal ibn Rabah, ya Bilalu, ewe Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, hebu nisimulie ni amali gani nzito wewe umeifanya katika Uislamu, hebu nieleze. Mtume alikuwa na sababu kwa sababu alimuona Bilal katika jambo fulani. Hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, hebu niambie ni amali gani ambayo wewe Bilal umeifanya katika Uislamu. Fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya, nimesikia mlio wa viatu vyako unapita mbele yangu peponi. Wewe una ibada gani wewe Bilali mpaka unatembea peponi? Wewe ni nani Bilali? Ibada gani imekupeleka mpaka unatembea peponi, wenzako bado hawajaanza kutembea peponi? Bilali akamwambia, qala, akamwambia ma amiltu amalan arja indi, hakuna ibada kubwa ambayo mimi ninaifanya kila siku, min anni lam atatahhar tahuran, kwamba mimi kila ninapotawadha, fi saati min lailin au nahar, ima ni usiku au mchana, illa sallaitu bidhalika tahuri, mimi husali kwa ule udhu, ma kutiba li an usalliya, huwa ninasali kiasi ambacho nitakachojaliwa kusali. Ina maana alikuwa anasali rakaa mbili. Kwa ina maana kilichompeleka Bilali peponi ni nini? Ina maana ni rakaa mbili za udhu. Hadithun sahih, hadithi katika Sahih Bukhari 247 na katika Sahih Muslim hadithi 2710. Ina maana rakaa mbili za udhu. Mfano mmoja wetu katika darasa hapa anatoka anakwenda anatawadha, anapiga rakaa mbili pale, alafu anatulia, ima anasoma zake Qurani ama analeta uradi wake ama anakuja kusikiliza darasa. Zile rakaa mbili zimempa chati kubwa sana, zimempa kiki, ana kiki kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Rakaa mbili nyepesi sana. Hizi rakaa zimetutoka ndugu zangu kwa 99.5%. Zimetutoka kwa 99.5%. Maanake unaweza ukaziswali hizi ukaambia huyu bana kila wakati anaswali rakaa nyingine bana, hizi swala zingine za sunna jamani ni bid'a. Usiwahi kusema kitu bid'a mpaka uwe mtaalamu. Kama elimu yako ni ndogo ya Facebook, ama elimu yako ni ya Twitter, sawa, ama ni ya Instagram, ama elimu yako ni ya YouTube, ama elimu yako ni ya message, funga kinywa. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndio maana ninakuwa naeleza hadithi hii nimezipata wapi. Ni sunna zipo. Sasa rakaa mbili hizi, hadithi Bukhari na Muslim, ni rakaa mbili za udhu, nyepesi sana, nyepesi sana kwa wale ambao wanakuwa na ofisi zao, labda wana maduka hapa Kariakoo, ana sehemu zake, kuna sehemu nyingine anakuwa kama store store, anaweza akapata udhu akapata rakaa mbili, fadhila kubwa sana. Baada ya hapo nyoosha mikono, alafu peleka nini application yako kwa Mungu. Unaorodhesha menu sasa. Ya Rabbi, nimesujudu kwa ajili yako, nifutie madhambi yangu, nifanyie hivi ya Rabbi, nifanyie hivi ya Rabbi, ya Rabbi, na mimi kazi zangu zimesimama, walete wateja. Usione haya kuomba. Ya Rabbi, niletee hela dukani kwangu, niletee wateja wanunue mzigo. Allah ameshasema ud'uni astajib lakum. Nikimwomba mwanadamu huyu bana, siku ya kwanza nitamwomba msaada, atanipa. Siku ya pili nitamwomba, atakuwa na sita sita. Mara ya tatu atajisikia vibaya, na inawezekana akanitangaza. Sawa, bana yule nishachoka sasa. Bana rafiki yangu yule jamaa anatembea na mashine. Ukikutana naye kakuandikia tu. Ukikutana naye tu kakuandikia. La.
Siku nyingine nikionana naye basi nakatiza, baada ya kuingia Tendamti naingia na Rung'ombe, kwa sababu anatembea na mashine. Sawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu unamuomba ukiwa hai mpaka unakufa, hakuna siku Mungu anachoka. Ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Akasema wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i, ninaitikia dua ya muombaji, idha daani, atakaponiomba. Sasa hizo ni rakaa mbili ndugu zangu za sunna zimepotea. Rakaa nyingine ambazo zimepotea kwa asilimia 99.5. Sikiliza hizi hapa. Rakaa nne baada ya jua kupinduka. Kwa hapa kwetu Dar es Salaam, majira ya Dar es Salaam kuanzia 6 na dakika 10, 15 mpaka kuja na dakika 30 au na saa 6 na dakika 40. Sikiliza hii hadithi. An Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na huyu Abu Ayyub, anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, kana yudminu arba'a rakaat inda zawali shams, mtume alikuwa akidumu kuswali rakaa nne jua linapopinduka. Yudminu yani yadumu alayhi, alikuwa anadumu nazo kuswali rakaa nne jua linapopinduka. Abu Ayyub al-Ansari anasema faqult, nikasema sasa mimi lazima nimuulize, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, innaka hadhihi tudminu hadhihi al-arba'a rakaati, wewe unaendelea kuziswali hizi rakaa nne inda zawali shamsi, jua linapopinduka, swala gani hii ya Rasulullah? Mnanisikia jamani mlioko msikitini? Swala gani hii? Mtume akamwambia inna abwaba samai, hakika milango saba ya mbingu, tuftahu inda zawali shamsi, huwa inafunguliwa jua linapopinduka. Kuanzia saa 6 na dakika 10 au na dakika 5 na dakika 10 inafunguliwa. Fala tartaju, haufungwi mlango wowote, hatta yusalla dhuhuru, mpaka iswaliwa dhuhuri. Kwa mfano hivi tumemaliza dhuhuri, ishafungwa sasa, imefungwa. Fa uhibbu an yas'ada li fi tilka as-sa'ati khairun, katika kile kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa, mimi kuna mambo yangu na mimi ya kheri nataka yapite pale, milango iko wazi. Qultu, Abu Ayyub anasema nikamuuliza, afi kullihinna qiraa, je, hizo swala hizo rakaa nne nasoma alhamdu na sura? Qala, mtume akamwambia naam, ndiyo. Akamuuliza tena, hal fihinna taslimun fasilun, je, katika hizo rakaa nne kuna salamu? Yani nitaswali rakaa mbili nitoe salamu, rakaa mbili nitoe salamu. Qala, mtume akasema la, hapana. Rawahu, hadithi amepokea nani? Rawahu Ibn Jarir at-Tabari fi Tahdhib al-Athar, hadithi ya 340, wa Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir, hadithi ya 3854, wal Imam as-Suyuti fi Jami' al-Ahadith, hadithi ya 4421, wa Tirmidhi fi Sunan fi Shama'il al-Muhammadiyya, hadithi ya 285, wal Hakim fi al-Mustadrak, hadithi ya 461, wa sahahahu al-Albani fi Mukhtasar ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ambapo ni hadithi ya 249. Hapa tunapata fundisho kwamba hizi ni inaitwa salatu zawal. Unanuia vipi? Usalli sunnata zawal arba'a rak'atin lillahi ta'ala. Usalli sunnata zawal arba'a rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli sunnata zawal arba'a rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli sunnata zawal arba'a rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unasoma alhamdu raka ya kwanza na sura unayoiweza. Raka ya pili unasoma alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya tatu unasoma alhamdu, na raka ya nne unasoma alhamdu. Unakaa tahiyatu ya mwisho. Ina tahiyatu moja, ina raka ngapi? Nne. Ina tahiyatu moja, ina raka ngapi? Nne. Kwa hapa Dar es Salaam jua linapinduka saa ngapi? Saa 6 na dakika 10 au 15. Ukiwa Arusha utaangalia linapinduka saa ngapi. Ukiwa Mbeya utaangalia jua linapinduka saa ngapi. Umekwenda katika nchi za European country, kwa mfano Canada, United States, au umekwenda nchi nyingine kama Urusi, utaangalia jua linapinduka saa ngapi. Umekwenda Afghanistan, Utaangalia jua linapinduka saa ngapi. Umekwenda Somalia, waulize wenyeji wa pale jua linapinduka saa ngapi. Umekwenda Kenya au upo Nairobi kwa mfano au Nakuru, sawa, utauliza jua linapinduka saa ngapi. Upo Voi, sawa, utauliza jua linapinduka saa ngapi. Upo Mombasa au Malindi, sawa, jua linapinduka saa ngapi. Umekwenda Kigoma nyumbani huko, utauliza Waha na Wamanyema jua linapinduka saa ngapi. Kwa hiyo popote pale utakapokuwa, angalia majira ya pale. Sio, mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Sala hizi za sunna si za Ramadhani tu, hizi ni endelevu, unaongeza salio. Sio, mnanielewa? Tumeelewana? Yaani unaongeza salio. Ndugu zangu, sala za sunna watu wema ndio walioishi nazo, si tumeziacha. Kwa sababu katika nyakati kama hizi wewe unaweka uso wako chini, Mwenyezi Mungu anakutazama katika jicho la aina ya pekee kwamba mja wangu huyu, dunia hivi sasa iko shamsham namna mizunguko ya kazi za biashara, kazi, lakini yeye amechukua dakika 5 10, anauweka uso wake chini. Huyu mja wangu si wa kawaida kwangu, ananipenda huyu, na Allah anakupenda. Mmenielewa ndugu zangu? Sasa usije ukakaa ukasema mashekhe maana wana sunna wanazijua wao tu. Ndio hizi. Tumeelewana vizuri? Sunna zenyewe ndio hizi. Allah akasema wal asri, na apa kwa wakati wa alasiri. Katika sala za sunna ambazo tumezitelekeza, hii inayofuatia hii. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, samahani, Umar ibn Khattab katika sunna zawal anasema hivi: laisa shay'an ta'dilu salata al-layli illa arba'a rak'atin qabla adh-dhuhri. Umar ibn Khattab anasema laisa shay'an ta'dilu salata al-layl, hakuna sala ya sunna inayofanana fadhila na sala ya usiku. Hakuna sala ya sunna inayofanana fadhila na sala ya usiku illa arba'a rak'atin, isipokuwa ni rakaa 4 kabla dhuhuri. Rawahu Tabarani fi Tahdhib al-Athar wan-Nasa'i fi Sunan al-Kubra, hadithi 1466. Hapa tunapata mafundisho ndugu zangu kwamba tunatakiwa hizi ni sala za sunna ambazo tumeziacha, tumezitelekeza. Katika sala za sunna ambazo zimepotea, 70% Waislamu wengi wamezipoteza ama hawazijui. Hii Abu Dharr al-Ghifari, jina lake anaitwa Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu, anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume, qal, Mtume anasema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila mmoja kati yenu kila siku anatoa sadaka katika mifupa yake. Sulama idhamu almafasid ni mifupa, yani sulama ni mifupa, yani kila mfupa mmoja katika mwili wa mwanadamu unatoa sadaka, na wanasema mwanadamu ana mifupa 360. Kwa hiyo kila mfupa mmoja unatoa sadaka kila siku, mfupa mmoja unatoa sadaka. Kinyume chake ni nini? Kila siku mfupa mmoja unafanya nini? Unafanya dhambi. Tumeelewana? Mtume akaja akasema fakullu tasbihatin sadaqa, ukisema subhanallah umepata fadhila ya kutoa sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, ukisema alhamdulillah alhamdulillah umepata fadhila za kutoa sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, ukisema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah unapata fadhila za kutoa sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, ukisema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar unapata fadhila za kutoa sadaqa. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyun 'anil munkari sadaqa, na kukataza mabaya ni sadaqa. Wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, hizi sadaka zote kama ukufanikiwa zinakuja kuzibwa pengo lake na rakaa mbili utakazoswali wakati wa duha. Rawahu Muslimun fi kitabi az-zaka, babu bayani anna isma as-sadaqa yaqau ala kulli naw'in min al-ma'ruf, hadithi ya 720 katika Sahih Muslim. Lakini angalizo, kupitia hadithi hii usije wewe ukaswali duha Alafu ukasikia kuna pahala pana sadaka ukabana. Sema nishatoa sadaka mimi. Rakaa mbili. Tumeelewana? Umenielewa? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kuna mtu anataka kutosa? La ilaha illa Allah, la ilaha. Umekaa pale, jamani tuchangie umeme. Unajua kuna misikiti yetu mingine huko pembeni inakwenda kwa nguvu za mikono ya watu. Bila hivyo misikiti itakuwa ni hatari, hata umeme tutakosa. Sasa inatokea imamu anachangisha mchango, la ilaha illa Allah. Wewe umekaa pale unasema hela unazo mfukoni, sema subhanallah, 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 subhanallah. Nini bwana? Ah, natoa sadaka. Sasa tusipitie mgongoni mwa hadithi hii. Umenielewa? Usije ukapitia sema mimi nishaswali rakaa mbili za duha. Kwa ina maana ndugu zangu, rakaa mbili za duha zina fadhila kubwa sana. Na Mtume amesema salatul awabin hina tarmalu alfisal, sala ya watu wema inaswaliwa pale ambapo jua linapokuwa kali. Tarmalu alfisal, ndama wa ngamia anapokuwa hawezi kumfata mama yake, anaungua chini kwa to zake, chini. Kwa ardhi ya nchi za Kiarabu na nchi zenye jangwa, wao wanajua maana ya joto, lakini kwa hapa kwetu hatuwezi kujua joto. Ikifika 32 tunapiga kelele, lakini waulize wenzetu wanaokaa nchi za Kiarabu mpaka 48, 49, hilo ni joto hilo, hatari. Lakini wanaishi. Tunajiuliza hawa masahaba waliwezaje kufanya kazi ya Mungu katika joto? Hakuna AC, hawana juice, hawana chai, hawana chocolate, hawakuwa na machungwa, hawakuwa na maji ya barafu, hawakuwa na maji chai ya maziwa, hawakuwa na chapati. Hawa watu waliishi vipi? Msikiti wa Mtume ulikuwa hauna feni. Hivi kwa mfano hizi feni zikizimwa zote hapa ndani, hali itabadilika haibadiliki? Itabadilika. Lakini wenzetu kulikuwa hakuna feni na joto ni kali sana, lakini walifanya kazi ya Mwenyezi Mungu mpaka Allah akasema radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Anatuma sahaba kutoka Maka kwenda Madina kilomita 450, anatembea na farasi, anatembea na punda. Mtu anatoka Maka kwenda Madina, ama anatoka Madina kwenda Maka kwenda kuhiji. Ama kuna wale ambao walikuwa wanakwenda kuhiji, wametoka Somalia, wametoka Egypt, wametoka Ethiopia, wametoka Morocco huko, wanatoka Mauritania, wametoka maeneo mbalimbali duniani. Lakini sasa leo kila kitu, si tunatoka hapa Tanzania ndani ya ndege ya Emirates au ndani ya ndege ya Ethiopia, mle mna AC na pale ndani kwenye kiti chako umewekewa screen, unaangalia kila kitu. Ukiomba maji unaletewa, ukiomba juisi unaletewa, ishalipiwa kwenye ticket. Sawa? Wewe ni kazi yako, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Inafika muda wa chakula, mnaletewa chakula, unaulizwa unataka nini? Lakini wenzetu hawakufanya namna hii. Sisi tupo katika hii hali tunashindwa. Na huu ni msimu wa hija, Waislamu nendeni hija. Kama ukifa roho ikatoka, hujaenda Maka, uwezo wa kwenda hija ulikuwa nao, sababu ya kwenda hija ilikuwepo, mazingira ya kutokea nyumbani Tanzania ni ya amani, hukwenda ukatoka roho, hatujui sisi tutakapokuwa huko, lakini mwenyewe kule utatamani urudi na hurudi ng'o. Kisago utakachokipata ni kizito sana. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni haji, twendeni haji, muda umefika. Nendeni mkajiandikishe kwenye taasisi mbalimbali kulingana na uwezo wako. Maana mwingine anasema bana niko busy bana, mwingine anasema bana nina mzigo nimeuacha Guangzhou, na mzigo nimeuacha Dubai. Bana unajua bana, nikiondoka hapa dukani hawa vijana nitakaowaacha hawa sijui nawaachia nani? Swali, je, ukifa dukani unamwacha nani? Ukifa dukani unamwacha nani? Kuna mtu anabakia? Na ukifa ile mali ni yako si yako? Sio yako tena. Kwa ndugu zangu, twendeni tukahiji. Twendeni tukahiji. Muda umefika. Sasa hii ni swala ya duha. Sasa swala ya duha rakaa mbili. Ukiswali rakaa mbili zikawa nne. Sawa, ukiswali rakaa nne za duha, ukaswali rakaa mbili ukatoa salamu. Ukaswali rakaa mbili ukatoa salamu. Siku ile kutwa nzima Unapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, hizi ni sala za sunna ambazo nimeamua kuzisoma hizi kwa sababu tumeanzia hapa na al-asr, katika sababu huu ni wakati wa al-asr. Allah akasema innal insana la fi khusrin. Halafu vile vile sasa Allah anasema katika suratul Baqara, hafidhu ala salati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Wanachuoni wa tafsiri wanasema salatul wusta ni sala ya alasiri, ni sala ya alasiri. Kwa ina maana kama mtu akipitwa na sala ya alasiri, kwa mfano hivi sasa tuna dhuhuri, hao malaika tulionao sasa hivi wameshuka alfajiri, hawa malaika hawaondoki. Magharibi tunao, isha tunao, usiku wa manane tunao. Wakati tunaswali alfajiri anachukua ripoti, na wanashuka wale malaika alfajiri wanachukua ripoti ya sala yako ya alfajiri. Wakishachukua sala ya alfajiri, wale walioondoka alasiri, walioteremka alasiri ya leo wanaondoka. Hawa malaika walioshuka alasiri watakaoshuka alasiri sala ijayo baada ya saa 1:30 kuanzia sasa hivi au masaa mawili, wakishuka hawa hawaondoki. Hawa tulionao wataondoka baada ya sala alasiri. Kwa ina maana ukipitwa na sala ya alasiri na alfajiri, kwa lugha ya shule tunasema wewe ni katika absentees, kwamba haujafika shule, wewe ni mtoro. Kwa ndugu zangu, tujitahidi kusali. Naam. Naam. Ukisali nyumbani kuna dharura sawa. Kuna wengine, kwa mfano mwanamke msikiti wake ni nyumbani. Mwanamke akisali nyumbani anapata fadhila nyingi sana. Lakini akienda msikitini ameomba ruhusa kwa mume wake na amejistiri na hajajitia al-ud, inakuwa ni sahihi. Tamam. Innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Innal insana lafi khusr. Qala al-Qurtubi rahimahullah, wal muradu bihi al-kafir, qala Ibn Abbas, kwamba hakika ya kafiri yupo katika hasara. Innal insan, lakini al-insan al-alif wal-lamu liljinsi, yani kila anayeitwa mtu yupo katika hasara. Ni nani ambaye asiyokuwa katika hasara? Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema. Waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema. Ina maana umemwamini Allah, umewaamini mitume wote na umeviamini vitabu vyote na ukaiamini Qur'an, ukamwamini mtume kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ukaamini siku ya mwisho, ukaamini kufa, ukaamini uhai, ukaamini moto, ukaamini pepo, ukaamini malaika wapo, ukaamini yote hayo, lakini ukafanya matendo mema. Sawa, matendo mema, umesali sala za faradhi zote, sala za faradhi zote. Mimi muumini bwana, mimi muumini wa Kiislamu, lakini kusali husali. Katika hivi vyama vyenu vya siasa nyie si mna kadi? Sawa. Na katika vyama vya mipira si kuna kadi? Kuna watu wana kadi tangu mwaka 1936 ilipoanzishwa klabu, mtu ana kadi. Katika wanachama wale ambao ni wakongwe wale. Lakini sasa roho ya Uislamu, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema. Sala tano zote, sala za sunna kiasi alichowezeshwa kama hizi, kuna kablia na baadia. Kablia salatul fajr ni rakaa mbili. Salatul fajr ina rakaa mbili kablia yake tu na haina baadia. Salatu dhuhur ina kablia nne. Unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, alafu ina baadia mbili. Baada ya salatu dhuhur unaswali rakaa mbili unaondoka zako. Salatul asr ina kablia mbili, ina kablia nne ambazo Mtume ameziombea dua na amemuombea dua hasa huyu, lakini kama muda hukutosha rakaa mbili zinatosha. Salatul maghrib ina kablia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, salini kabla ya maghrib. Ndio maana misikiti mingine utaona pakishaadhiniwa wanakuwa na dakika 5 au dakika 10 ya kupata rakaa mbili za kabla ya maghrib. Hata ukiangalia katika msikiti wa Maka na Madina, kienda Qiblatain, kienda Quba, yani hicho ni kitu cha kawaida. Lazima pakishaadhiniwa wapate muda. Sasa ni rakaa ambazo za sunna za kabla al-maghrib baadhi ya misikiti zimepotea. Lakini si ugomvi, sie tukazozana kwa hili. Maana siku nyingine Waislamu wanatafutiana sababu mgongoni mwa sunna. Mgongoni mwa sunna unaweza kukuta watu hawasalimiani, ugomvi, sio Muislamu huyu, khurafi hilo, jitu la bid'a hilo, limepinda kweli kweli hilo jamaa katika bid'a, yani limepinda. Tunapelekana namna hii. Sasa kwa kweli sio sahihi. Siku zote mimi nasema tuondoe ushabiki wa Liverpool na Man U katika Uislamu. Tuende vile anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuondoe private beef, chuki binafsi. Sawa? Tuondoe chuki binafsi. Yaani mtu analazimisha akitakacho yeye na kile alichosomeshwa na shekhe wake yeye, kifatwa chake yeye. Sawa? Hata kama kuna dalili nyingine, hapana, mkinaishe huyu mtu. Lakini unapokuwa unamfundisha jambo ambalo ni sahihi kweli ni sahihi, lakini huku unamnyanyapaa, hapana. Walau kunta fadha ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Kama Mtume angelikuwa na wanyanyapaa masahaba, asingelipata msaada wa namna hii. Waamilu salihat, wakafanya matendo mema. Qurtubi akasema addawu alfaraid almuftaradat alaihim, wakatekeleza mambo ya faradhi yaliyofaradhishwa kwako, ambao adhuhuri, alasiri, maghribi, isha, sala ya Ijumaa, akaenda haji, akatoa zaka, akasimamisha shahada, yale ambayo ni faradhi kwao, akafunga Ramadhan, mambo ambayo ni wajibu kwao akayatekeleza, na akafanya mambo ya sunna. Sunna huwezi kuzimaliza, ziko nyingi sana, lakini akafanya kiasi anachoweza na akadumu nazo. Waamilu salihat, wakafanya matendo mema. Qurtubi rahimahullah akaja akasema addawu alfaraidha almuftarada alaihim, akasema wa hum ashabu rasulillah, hawa ni masahaba wa Mtume. Wa amilu salihat, Qurtubi akasema hawa ni masahaba wa Mtume. Qala Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b anasema qara'tu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsomea Mtume wa Mwenyezi Mungu wal asr. Huyu ni Ubay ibn Ka'b. Sawa? Qara'tu ala rasulillah, nilimsomea Mtume wa Mwenyezi Mungu suratul Asr yote. Thumma qultu, kisha nikamuuliza, ma tafsiruha ya nabiy Allah, hii sura tafsiri yake ni nini ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, sikilize, Qurtubi akasema wal asri. Mtume akamjibu Ubay ibn Ka'b, na Qurtubi rahimahullah ameandika katika tafsiri yake wal asri, Allah aliposema wal asri qasamun min Allah, ni kiapo kutoka kwa Mwenyezi Mungu anauapia wakati wa alasiri. Aqsama rabbukum bi akhirin nahar, Mola wenu ameuapia mwisho wa mchana, ambao mwisho wa mchana ni nini? Ni al-asr. Innal insana la fi khusrin, Mtume anamtafsiria Abu Jahl, anamtafsiria nani? Ubay ibn Ka'b. Innal insana la fi khusrin, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Mtume akamwambia innal insana la fi khusrin, Abu Jahl. Huyu Abu Jahl yupo katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wasiokuwa katika hasara ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, Abu Bakar ni Abu Bakar. Wa amilu salihat, wakafanya matendo mema, Umar. Watawasau bilhaq, wakahusiana kufanya haki, Uthman ibn Affan. Watawasau bisabr, na wakahusiana kushikamana na subira, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Wa hakadha khataba Ibn Abbas ala al-minbar. Hivi hivi Abdullah ibn Abbas naye siku alipokuja katika mimbar akaisoma hii sura akaitafsiri kwa tafsiri hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Je, wewe umo haumo? Umo. Kwa ina maana watawasau bilhaq, watawasau bilhaq. Qurtubi rahimahullah akasema watawasau tahabu awsa ba'dhum ba'dan wa hatha ba'dhum ba'da, yani walihusiana wao kwa wao na wakasisitizana wao kwa wao, bil haq ay bitauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba aabudiwe Allah peke yake, aabudiwe Allah peke yake.
Rawa Dhahak an Ibn Abbas. Dhahak ibn Abbas anasema watawasau bilhaq ay bilquran, wakahusiana kuisoma Quran na kuifanyia kazi Quran. Waqala Suddi, Imamu Suddi akasema watawasau bilhaq, alhaq huna huwa Allah azza wa jalla, yani wakahusiana kusimama na Allah, kumwabudu Allah. Watawasau bisabri ala taati llahi azza wa jalla, wakahusiana kuwa na subira katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saum, ukiingia chumbani kwako kwa mfano sasa hivi kuna chupa ya chai, kuna juice na uko peke yako tu, wewe unasemaje? Na saumu imekubana. Maanake mwezi wa Ramadhani tunasema saumu, mwezi wa kula mchana tunaita nini? Inaitwa njaa. Lakini Ramadhani inaitwa nini? Saumu. Sasa umeingia chumbani, uko peke yako, hakuna anayekuona. Hapa kuna chai, unaangalia hapo, na unaweza ukanywa chai na wala Mungu akakuacha wala asikufanye chochote, na ukatoka pale ndani, alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Kumbe ushapiga bonge la kikombe cha chai. Sawa. Sasa kumtii Mwenyezi Mungu nako kunahitaji subra. Kusali tarawehe mwezi mzima kunahitaji subra, kunahitaji subra. Na watu wameanza kupukutika leo kumi hili. Mnajua watu wameanza kupungua msikitini, wanapungua, wameshasepa, sijui wamekwenda wapi, washaondoka. Kuna wengine wameanza hivi, hatuwapati tena mpaka 10 la mwanzo wa Ramadhani mwakani, mwaka 1441 ndio tutawapata tena kama wakiwa hai. Kuna wengine 10 linaanza hilo la pili wataondoka. Kuna wengine 13 wataondoka. Kuna wengine 6 wataondoka. Kuna wengine watabakia mpaka tuendelea nao moja kwa moja. Mwenyezi Mungu inshallah awajalie watu wabakie msikitini, waendelee na ibada inshallah. Si lazima qiblatain, popote pale utakapokuwa upo katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawasau bisabr, wakahusiana kuhusu subira. Qurtubi akasema ala taati Llahi azza wa jalla wasabri an maasihi, na wakawa na subira kwenye maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu, wakawa na subira kuhusu kumwasi Mwenyezi Mungu, yani ukaacha kuyafanya yale yanayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukayafanyia subira. Ukayafanyia subira ni jambo ambalo linatakiwa kila mmoja alizingatie. Uko na waifu wako wawili tu chumbani, waifu yuko tayari, afu mnatazama mtu namna hii, mnaoneana huruma, mnafanya mfanye, alafu Mungu anawaangalia tu, na inawezekana mkafanya mwanzo mpaka mwisho asiwafanye chochote, anawaangalia tu. Watawasau bisabr. Siku nyingine kuna vitu vinapita Kariakoo vinavuruga vuruga sana hivi sasa. Kariakoo unajua kina mama hawavai, na kusudi mwezi wa Ramadhani wanavaa vibaya kusudi, na mwezi wa Ramadhani kusudi, bahati mbaya lazima uangalie. Ukiangalia pointi imeondoka, pointi zinashuka hivi mpaka inafika panaadhiniwa, umebakiwa na pointi 35 katika 100. Zimepungua ngapi? 100 toa 35 zimebakia ngapi? 65. Kwa hiyo somo ina majeraha hatari, ndugu zangu, yani ni hatari. Wanapita hapo mpaka wanasema jamani, mtatuingiza motoni wengi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mpaka anasema mtatuingiza motoni, kisha angalia, mtatuingiza motoni wengi, astaghfirullah, astaghfirullah. Anaangalia hapo, lakini ashaangalia. Lakini sasa swali, tufumbe macho? Na tufumbe macho? Ukifumba macho boda boda hiyo. Ukifumba macho kikeri hicho. Ukifumba macho bajaji hiyo, daladala hiyo. Tunafanyaje sasa? Ama unagongana na mtu, ama ukifumba macho unakutana kuna mtu yuko ana chat, mtu anakwenda ana chat muda wote, ana chat, ana chat, ana chat, ana chat mpaka mnafika mnagongana namna hii. Sasa tufanye nini? Macho mazito ndugu zangu, na saumu zetu zina mtihani sana, mtihani mkubwa sana. Sasa tufanye, tufumbe macho, tununue mawani ya namna gani? Mawani gani tuvae ambayo yatatusaidia? Labda kuvaa kilemba cha kiza namna hii, Sasa ukitembea umefunga kilemba itabidi uulizwe, bana, salama salama, lakini salama, astaghfirullah, naogopa nisiangalie. Sasa itakuwaje? Kwa hiyo watawasau bilhaq watawasau bisabri. Kwa hiyo tuwe na subira katika maasi, tuwe na subira. Unaamshwa kwa ajili ya salatul fajr, maji baridi, watawasau, hatari hatari, mtihani mkubwa. Umekuta simu chooni imeachwa pale, smartphone, ukitazama haraka haraka, ukiuza tu kwa haraka kwa bei ya kutupa 250,000. Watawasau, kwa unasemaje? Mtihani. Kuna mtu kasahau pochi, fungua namna hii unakuta kama kuna Msimbazi kama 50 hivi. Watawasau sabr, kumletea imamu hapo. Sasa ni mtihani, ni mtihani, yani ni mtihani sana, kuanzia kwa maamuma mpaka kwa sisi mashekhe. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atufute madhambi yetu. Leo tumemaliza Suratul Asri,